Ukiangalia katika yale matakwa Azimio walikuwa wameandika kupeleka kwa rais ndio yatimizwe. Ile memorandum yao walikuwa wameongea mambo mengi. Kwanza walikuwa wameongea mambo ya ushindi. Wao ndio walishinda kulingana na whistleblower. Kwa hivyo rais aondoke Ikulu, Raila aingie. Namba ya pili ni bei ya chakula. Namba ya tatu bei ya mafuta. Namba ya nne ni electoral justice. Hii tunasema mambo ya IEBC. Kulikuwa na mambo kadhaa yenye walikuwa wameandika, na rais akasema kulingana yeye ameangalia yale matakwa, na kama Mkenya mwenye anaishi Kenya na uwezi, it's not about mwenye ako na haki na mwenye ako na haki, as in who is wrong and who is right. Hii jambo moja la IEBC anaona linapaswa litengenezwe, ndio akairudisha. Kuna mambo mengi hakugusia mambo ya ushindi kwa sababu anajua alishinda kama rais na hawezi ondolewa. Kwa hivyo hiyo that's an on goes on. Pia unakumbuka rais mbeleni alikuwa analeta memo kwa mbunge patengenezwe ofisi ya mkuu wa upinzani na naibu wake nini. Sasa haya ndiyo mambo pia hii timu ya Azimio yamesukumia. Sasa uelewi wakati rais ameleta kutengeneza ofisi ya mkuu wa upinzani na iwekwe kisheria na ipewe fedha serikali ndio aweze kuwa anaangalia serikali vizuri, na wakasema they are not interested. Lakini saa hii katika mambo yenye wameweka kwa meza kwa katika ile bipartisan team ni mojawapo ni hiyo ofisi ya mkuu wa upinzani. Sasa unashangaa kama mlikuwa nataka ofisi ya mkuu wa upinzani na rais alikuwa ameileta mbungeni, mbona mkaenda no ndio sasa muilete? Kwani lazima iletwe na nani ndio ikuwe mzuri? Kuletwa si ni kuletwa tu, ifike kwa mbunge, ijadiliwe, ipitishwe. Na sisi kama Kenya Kwanza, ile jambo rais alikuwa amesema, alikuwa ametuita akatuongelesha umuhimu ya hii kulingana na demokrasia ya William Ruto. Yeye haamwangi kitu kama rais huko Ikulu na anaotumia kama wabunge. Kwanza anaita ile party MPs na senators, parliamentary group, ana lobby, anaongea, wazee tulichaguliwa pamoja, kulingana na mimi naona hii kitu ikienda hivi, hii iende hivi, hii iende hivi, tupange tinga hivi na mimi nijipange hivi, hii nchi itakuwa mzuri. Kwa hivyo na kwa sababu mimi si mbunge, nyinyi ndio mko bungeni, naenda msaidie ndio nchi isonge. So sisi tukaichukulia na umuhimu, tutafanya, na ikija tutafanya, kwa sababu rais alikuwa ameiona kwa wasia wake, kwa wisdom yake, na akaleta tuifanye.